My name is Jim. I teach at Nassau Theological College. It's now named Nassau Theological and Technical College. I'm here in Bujora, Bujora AICT, and they're having a great conference here. The church leaders are trying to find ways to encourage the church members to get involved with missions more. It's really, a lot of good things are happening here. We have people and from Manyara who have come in to visit and share the testimonies of missions in their area. We even have Kuzenza here from Shinyanga. And it's really a pretty cool place what's happening here right now, because from my perspective, what we're seeing, the local body of Christ is growing in its ability to do missions, its desire to do missions, and it's really finding ways to bring together stories from other churches to bring maturity to this place. I really think it's exciting for me to be here. I just thank God for the opportunity. And when you pray, please be praying for people while they're here, even in your own life. How can you allow God to do the scary thing for you? It's very scary to follow him because he will take you to places you don't know, places that you're uncomfortable with. But if you will let him do this, you will find the reward to be amazing. The Bible's filled with stories of people who followed God through the fears and the joys that come from it. So I just pray for each of you that you'll follow the way this church is going. We have God working in his world all over the world. Right now, over 900 million people have been baptized in the world, almost a billion. 2.5 billion are being claimed as generally Christian. Sometimes you can be culturally Christian, but almost a billion have actually been taking the step of physical baptism to show the community that they're involved in the new life of Christ. And so we're praying now, how can this church join in that work that's happening globally? I just want to invite you to think about that for yourselves, and if you even want to see some of the things happening here, I don't know how much will be online, but I invite you to engage Christ and let him take you through the scary and the amazing at the same time. So we invite you and hope you have a great day.
Sisi Joel Nkanda, na kwa sasa kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi wa huduma za kiroho. Na huduma za kiroho kuna idara kama 8 sasa. Tuna injili na misheni, tuna elimu ya Kikristo, tuna wanawake, tuna vijana, tuna watoto, tuna kwaya, uimbaji na muziki pamoja na wanaume. Kwa hiyo hizi huduma zinaendelea katika kurugenzi yetu. Hapa sasa hivi tupo Bujora Kisesa, ambapo kanisa la AIC ni kati ya makanisa ambayo tumeanza kuweka maono ya umisheni. Umisheni maana yake ni kuwafikia watu wasiofikiwa. Itoke kwenye kanisa la Wasukuma, kanisa la Wajita, kanisa la Wachaga au linaloitwa kwa kabila fulani, liwe kanisa tunaloliona kwenye Ufunuo, yaani kila taifa, kila tabaka, kila kabila, kila lugha. Kwa hiyo tumekuwa na semina leo ya tarehe ya leo na kesho tutakuwa na siku mbili mahali hapa tukiwa na semina ya uwezeshaji ya kupandikiza maono. Tunao wageni kutoka Geita Kalangalala wachache ambao wametoka GVC, Geita Vijana Kwaya, wao ambao wamekuwa wabobevu wa huduma hizi katika sehemu mbalimbali za Umasaini, kwa Wasonjo na sehemu zingine hapa Tanzania. Watatusaidia pia kupata shuhuda zao. Lakini tuna wageni kutoka huko wa Mang'ati, tuna wageni wengine kutoka huko Loliondo wa Masai. Kwa hiyo kwa kesho na leo tuna namna hiyo, ni kama gia namba 1 tunayoiweka mahali hapa Bujora, lakini tutategemea Bujora itaanza kugonga mawimbi na kuvunja mapango ya aina mbalimbali kote katika nchi, katika pembe zote za Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tunategemea mambo haya yatafanyika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kuwakaribisha sana katika semina hii ya siku mbili, leo na kesho, ambapo tutakuwa tunamalizia Jumatano. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mchungaji Paulo Lameck Salala wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Na kwa kipindi hiki niko mahali hapa Bujora kama mchungaji. Ninashukuru sana kuweza kupata nafasi hii tuzungumze kuhusu semina inayoendelea mahali hapa Bujora. Semina ambayo itakuwa na siku mbili.
Kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025 na kesho tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Lengo kuu la semina hii ni kuliwezesha kanisa kujua kuhusu swala zima la umishonari ambalo ni mojawapo ya maagizo ya Yesu Kristo duniani. Aliagiza kwa kusema, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kutokana na agizo hili la Yesu Kristo, ni vema kanisa likajengewa uwezo wa kupokea na kuingia katika huduma hiyo ili kuweza kulizamisha kanisa katika ujuzi wa utume huu. Ili nipendeza niweze kuitisha semina hii kubwa na kuleta wataalamu watakaoweza kufundisha kwa kina ili kuhakikisha kanisa linawezeshwa na lipate kuwa na moyo wa kutoridhika kukaa tu mahali pamoja kwenye mila na utamaduni wao, wafike mahali wawaze kutoka na kuvuka kwenye mipaka yao kuwafikia watu wengine ambao bado hawajakutana na Yesu Kristo. Maana huu ndio wakati tunaopaswa tuutekeleze, kulitimiza agizo hili. Hatujaitwa kukusanyika mahali pamoja, tumeitwa kusambaa kuwafuata watu wengine wapate kumjua Kristo. Hivyo ndio sababu za msingi za semina hii, ambapo pia hata wewe msikilizaji wangu ningependa uungane pamoja nami kuwa na moyo na shauku ya kutoridhika na kukaa katika mila na utamaduni wako, lakini uwe tayari kuwafikia hata watu wengine, maana wanaangamia.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi naitwa Eda James Rutome au Eda Mapambo, ni mwenyekiti wa AIC Bujora Kwaya. Kwa neema ya Mungu tunapenda kumshukuru Mungu jinsi anavyoonekana juu yetu, hasa kwa ajili ya huduma hii ya kimisheni ambayo inaendelea katikati ya makundi yetu, hasa kundi la AIC Bujora. Nipende kuwaomba na kuwasihi watu wote kwamba karibuni, karibuni hapa AIC Bujora. Tunayo semina imeanza toka asubuhi ya leo na kesho tutahitimisha. Tumekuwa na siku mbili na imani tutabarikiwa. Na mafundisho ya leo yametuonesha jinsi ya kuweka misingi. Misingi ni misingi. Sasa misingi ipo mingi, lakini msingi mkubwa ni wa kumjua Yesu Kristo na jinsi ya kuwafikia watu. Niwaombe watu wote, watu wote, makundi ya kwaya, watu binafsi, viongozi wa makanisa, niwaombe tujitokeze kwa wingi, kwani walimu wapo wazuri wanafundisha. Niwasi mje tuhudhurie kwa ibada ya kesho toka inaanza saa 3 juu ya alama. Hiyo ni semina ya uongozi. Alafu tukimaliza hiyo muda kama huu wa saa 8 tunaanza sasa ibada ya semina ya kawaida kwa ajili ya watu wote. Niwakaribishe, karibuni sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Eda Phineas, mwenyekiti wa kikundi cha AIC Geita Vijana Kwaya. Leo ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya kazi ya umisheni. Niko mahali hapa Bujora kwa ajili ya kazi ya umisheni, semina ikiendeshwa mahali hapa. Tumejifunza mambo mengi ambayo yatatuwezesha sisi kwenda mahali na mahali. Lakini pia tunaendelea kualika vikundi vya kwaya, watu binafsi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kazi hii, kwa sababu ni njia pekee ambayo Yesu Kristo ametuachia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hivyo tunawakaribisheni katika semina hii kubwa ambayo inaendelea mahali hapa. Wakufunzi wapo wa kutosha, wanatupa matirio ya kutosha, na Bwana awabariki sana. Amen.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa wema wake mwingi na wa pekee. Kwa majina yangu ninaitwa Meshack Edward Simoni, ni mratibu wa kikundi cha AIC Geita Vijana Kwaya. Pekee kabisa nina furaha mno kuona kwaya zetu zinaanza kuchukua hatua ya kumtumikia Mungu katika habari ya umisheni. Leo tuko mahali hapa AIC Bujora, lakini lengo na kusudi na madhumuni ni Yesu Kristo atangazwe kwa habari ya umisheni. Niwashukuru mno AIC Bujora kwa kuandaa kongamano hili kubwa na la kihistoria kwa mwanzo wao mzuri, lakini pia Na sisi Geita Vijana Kwaya tuko mahali hapa kushirikiana pamoja nao. Na wito wangu ni makundi yote ya Africa Inland Church yafanye kazi ya umisheni, na imani matunda yako mengi sana huko yanatungoja na yanatusubiria. Hebu tuendeni sisi sote tukayalete na tukawafanye watu kuwa wanafunzi na tukawafundishe na kuwabatiza ili na wao pia waweze kumtumikia Mungu. Wanayo matamanio ya kumpokea Yesu Kristo kwenye maisha yao. Hivyo mimi na imani kwaya zote tukiungana, hakika tutatenda makuu. Mungu awabariki na ninawakaribisha sana kwenye kongamano hili linaloendelea. Unaweza ukatufuatilia MCC, lakini pia bado katika channel ya AIC Geita Vijana Kwaya tuko live. Mungu awabariki sana.